Na Dubai wa DP World. Jeshi la Polisi limewakamata baadhi ya vijana waliojitokeza kuandamana kupinga mkataba wa ushirikiano wa uendeshaji wa bandari kati ya kampuni ya DP World na Tanzania. Hata hivyo, mratibu wa maandamano hayo Deus Soka katika hali ya kutofahamika hajatokea kwenye maandamano hayo yaliyopangwa kuanzia Temeke na kuishia Ikulu jijini Dar es Salaam. Juni 15 mwaka huu, mwaka 2023, Deus Soka ambaye aligombea udiwani katika uchaguzi mkuu wa 2020 alitangaza kuitisha maandamano kupinga mkataba wa ushirikiano wa uendeshaji wa bandari kati ya kampuni ya DP World na Tanzania. Hata hivyo, Juni 17 jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ilipiga marufuku maandamano hayo na kueleza kuwa mtu aliyeandaa maandamano hayo ameshajibiwa kwa barua akielezwa ni marufuku kufanyika maandamano yoyote. Maandamano hayo yalipangwa kuanzia tarehe Temeke kwenda Ikulu Magogoni kupitia maeneo mbalimbali ikiwemo Keko, Karume, Kariakoo na Mnazi Mmoja. Lakini leo asubuhi walibadilisha na kutangaza kuanzia Mnazi Mmoja. Hata hivyo, wakati polisi na vijana hao wakiendelea kuindana, ghafla walijitokeza na kuingia barabarani wakiwa na mabango, lakini hatua chache baadaye walikamatwa. Hii ni Poncian TV, endelea kufuatilia na kufahamu updates mbalimbali zinazohusu siasa.